We are tired. Enough is enough. Tumechoka. We are supposed to make our own country. My good people, these are not my own words. Haya ni maneno ya Gen Zs of Kenya. The Gen Zs of Kenya have decided they have tired with this government of Kenya. Anyway, my good people, kaa na mimi, tulia vizuri, sikiza hii video hadi mwisho. Kuna mambo yameibuka hapa na ni mambo ya kutilia maanani. Maana these words zimefanya even the government imeanza kuogopa. The government imetingika. The Gen Zs wameamua they are going to do for themselves. Wameamua kujifanyia wao wenyewe, maana wamechoka, maana wameona wamesukuma government, wameprotest for many years, wamesukumilia government so that they can see if the government can change, but the government is not even listening to the Gen Zs. Gen Z wa Kenya walikaa chini, wakafikiria, wakakumbuka vile wameng'ang'ana, wameenda kwa streets, but hakuna matunda. The only product they get is death. Ni vifo, watu waliuliwa, watu wakakufa, and even hakuna chochote kile ambacho kimefanyika. Now Gen Z wakaamua kuungana pamoja and they came up with their own project, their own program. Wakaamua kuwa tutaanzia popote pale ili mradi tuweze kutengeneza nchi yetu. To make matters worse, si eti ni Gen Z peke yao. Hii kitu ikakuwa supported by many people. Gen Z are planning to build their own hospital. Yes, wanapanga kujenga hospitali yao wenyewe. Na hiyo hospitali haiwezi kuwa ati ni ya government ama ni ya nini. And they are even wako na ile hasira, wamekasirika hadi wanasema kuwa wanaweza jenga hospitali hata ifike level 15 if there is level 15, ili iweze kusaidia kila Mkenya ambaye ako na shida yeyote ile. Wakakaa chini, wakafikiria, wakasema kuwa hii hospitali haiwezi saidiwa na chochote kutoka kwa serikali. They are going to be their own employers. Wao ndo watatafuta watu wataemploy, and the moment wataemploy, and they are going to look for the funds for the hospital. And one of the suggestion ilikuwa that watafute till, na hiyo till ikae ni till ya hospitali, maana hawataki wagonjwa wakuje kulipa anything, itakuwa ni free hospital. Ukikaa mgonjwa unaenda pale bila wasiwasi yeyote, unaeleza shida zako, unatibiwa, unatoka, unaenda nyumbani. So nice. Very good. Hauhitaji anything. Si kama hizi hospitali za siku hizi ukienda lazima unaenda huko hadi ulikuwa mgonjwa, hata stress inakupiga, hata unakufa, hata kama huko ukufe. Because of everything you have to pay. Now Gen Zs are planning to do things in the different way. Wanataka kujenga hii hospitali na ukienda pale haulipi chochote. We ni kuenda ujielezee, we ni mgonjwa vipi, kama ni wa kulazwa ulazwe, upewe dawa zako upone, uende. And they are saying like this, wanaenda kutengeneza till, na hiyo till itakuwa ni ya hospitali. And they are going to, wataenda kujitolea wao wenyewe. Watakuwa wanatoa pesa hata kama ni kumi kumi. Imagine if we have 50,000, for example, youths.
Or even 100,000 youths. Juu Gen Z ni wengi. There are many. Muliona the event of Sunday. In the next video, I'm going to talk about that event. So make sure you subscribe in this channel. Weke hapo notification on so that you see what happened on Sunday. I'm going to come up with that video next. Muliona watu walikuwa huko, na hao ni watu tu, si wote. They are not all Gen Zs who were there. Those were the part of. Now I'm approximating that upate 200,000 Gen Zs. All 200,000 people, juu I'm very sure wakieka hii foundation immediately ikianza, kuna watu wengi sana wenye watachangia, hata kama si Gen Z, utapata even mama wa kule kijijini, ye pia ataingia kwa hii mradi kabisa na atachangia na ataunga mkono, maana ni kitu hata yeye akikaa chini akifikiria anaona kuwa hii ni kitu itanisaidia, isaidie watoto wangu, isaidie wajukuu and everybody in Kenya. So they were saying if we come for example 200,000 people, kwa hiyo till kila mtu atume 10 10 10 10 10, that's a lot of money. Hiyo ni pesa inatosha kulipa madaktari wenye watafanya kazi huko. Hiyo ni pesa inatosha kununua madawa, na ni pesa itatosha kufanya everything yenye inahitajika kwa hiyo hospitali. Na hivyo tukisema 10 10, kuna wale wenye, kuna watu wako na pesa hapa nje, kuna watu wako na pesa. Kuna yule atasema mimi nitatoa 100,000 for that, mimi nitatoa hii, mimi nitatoa hii, because I'm sure watu watachangia. So that's the plan of the Gen Zs, all the TikTok Gen Zs, and they are planning that hii hospitali yao itaitwa TikTok Gen Z Community Hospital. So ni hospitali ya wanatiktoka na ni hospitali ya ma-Gen Zs wa Kenya. These guys have good ideas. And the way they are doing things imefanya even the government imeanza kuogopa, which is good. Maana hata wakiogopa, hawa ni watu walitoka kwa streets, wakakuja wakawaplead, wakawaambia mtusikize, mtusikize, mtusikize. The government haikusikia. Chenye tu ilikuwa inafanya, it's only to kill these young people. So these young people have decided. Na mnajua vile Gen Z wakiamua, wanaamua. They do things with togetherness. Wakisasema ni hili ni hili. So this is the project, this is the program for Gen Z. They are planning to do a lot. Nimeona hata wakisema they are going to do away with anything yenye ni ya government. Maana the government ina take that opportunity kuangamiza wana Kenya ama kuwanyanyaza, like wamefinyiliwa sana. Nilipita pita katika pita pita zangu huko TikTok, nikapata wengine watu walikuwa wanatoa suggestions. Suggestions are many. Watu wako na hasira. Ukisoma the comments in TikTok, unakaa chini unaona kuwa enyewe watu wako na hasira na hii serikali. Maana the way these people are talking, the reaction of these people itakufanya uone kweli watu wamekasirika. And they have planned for this program and it's going to work. So anyway, my good people, these are the Gen Zs of Kenya. They are trying their best. Niliona mwingine hata akicomment that ni uchungu sana, hata tunaweza amua tukajitengenezea Kenya yetu. So they are very hungry, ni watu wako na hasira sana. Let's pray for them. Maana hivi watajenga hizi mahospitali wanasema, niko sure kuna mama ako mahali fulani atasaidika, kuna baba ako mahali fulani atasaidika, kuna mzee ako na ulcer mahali, ako na asthma, ako na pressure, amekuwa akihangaika, Atapata maisha mazuri. So it's a good idea, it's a very good project. Let's pray for them. They succeed with whatever they are planning. Anyway, my good people, niweke like yako hapo kwa hii video kindly, na kama wewe ni mgeni hapa haujani subscribe pia, kindly subscribe for me and you be blessed. Hiyo tu ndio kitu utanisaidia nayo. Finya hapo subscription, subscribe, eka like yako hapo, fungulia notification, maana in the next video I'm coming with another video which is very hot, very good. Don't miss. Na mjue nawapenda sana watu wangu.